Maisha yana changamoto nyingi sana. Watu wengi hufikia hadi hatua ya kukata tamaa. Leo nakuletea simulizi ambayo itaenda kukonga moyo wako, inayoenda kwa jina la Shilingi. Mtunzi na mwandaji wa simulizi hii ni Sadiki Ngitu. Unaweza kumpata kupitia namba ya simu 0789 24 31 42 na inasimuliwa kwako nami Vestina Mlandali. Unaweza kunipata kupitia namba ya simu 06 22 15 84 62. Karibu ungane nami. Sehemu ya kwanza ya Shilingi. Ukali wa jua uliendelea kukisurubu kichwa chake. Aliumia haswa. Hakuwa na njia ya kujistiri kuyaepuka maumivu makali ya jua. Alilamba papi za midomo yake. Hii ilikuwa ni awamu ya 12 za kuhesabu kwa yeye kufanya hivyo. Bado haikufaa kitu. Kama mate pia alishakauka. Papi zikabaki kuwa kavu, kavu haswa. Alisimama akatelemsha mzigo wake alioubeba kwa kutumia bega lake la kushoto. Akashusha pumzi. Mikono yote kiunoni. Akalitazama vyema gogo aliloliweka chini, mzigo pekee alioubeba hapo awali. Akatikisa kichwa chake ishara ya kusikitika. Akasindikiza sikitiko lake kwa kutoa sauti kama mwenye kuita paka aliye jirani yake. Phew! Akaupeleka mkono wake wa kuume kwenye ukingo wa shati lake kwa chini, akalivuta kuelekea juu. Akalitumia kujipangusia jasho ambalo liliendelea kutiririka. Akainama na kubeba tena gogo lile, kisha safari ikaendelea. Alikatiza kona kadhaa wa kadha, akazama vichochoroni. Akaendelea kuzihesabu hatua zake huku akijiburudisha kwa nyimbo ya msanii Harmonize ya kuitwa Matatizo. Aliimba huku anaongeza kasi kidogo ya kutembea. Baadaye akabadili nyimbo na kuanza kuimba nyimbo aielewayo mwenyewe ili mradi kujitengenezea furaha. Hatimaye akafika eneo husika, akachua gogo lile chini. Kabla hajatulia akapokelewa na sauti kali ya kike. Janaume vivu hili, nimekupa kazi kubeba iko kigogo, kukileta hapo umetumia masaa 10. Je, ningekupa kazi kunibeba mimi, si ungetumia mwaka mzima wewe, mjalana wewe. Akasindikizwa na sonyo kali huku midomo ya msomaji Akasindikizwa na sonyo kali huku midomo ya msonyaji ikibinuliwa. Hakujibu wala hakukohoa. Akasogea na kupokea ujira wake. Hapo ndipo sauti yake mbele ya mwanamke yule akaitoa kwa mara ya kwanza. Mama Ashura, hatukukubaliana hivi, ongeza pesa basi. Aliongea kinyonge. Hakuwa na kawaida ya kupandisha sauti. Upole uliendelea kumuongoza. Hakuongeza neno lolote tena baada ya kuomba kuongezewa ujira wake. Babu we, koma na ukomae. Yani tafadhali kabisa, kwa kazi gani ya ajabu ulioifanya hapa hadi utake uongezewe? Hiyo 500 naiona ndogo eh? Kama ni ndogo wewe unayo. Yaani naiona ndogo wakati hata kula yako hauijui hapo ulipo. Ingelikuwa ndogo nyakati hizi, si ungekuwa umelala wewe. Maana unavyoonekana, ukipata hata 5,000 tu unajifungia kushangilia ndani. Mbwa mweusi wewe, unikome. Hakuishia kutoa maneno makali pekee. Akainua ndoo iliyojaa maji machafu ambayo alikuwa anasuuzia vyombo. Maji yale yakatii amri bila hiana, yakatoa kwenye mwili wa kijana yule. Mashahidi wote wakabaki kushika vichwa na wengine kuziba midomo yao kutokana na tukio lile lililotokea. Walibaki wakisubiria mwitikio wake juu ya jambo lile. Hakuonekana kukasirika. Akayafuta maji yale machafu yaliyotoa kwenye uso wake, akajaribu kukamua fulana lake kuukuu. Akajiangalia juu mpaka chini, akalazimisha tabasamu, ili hali macho yake yalionekana wazi kupingana na kifanyacho. Macho mekundu, ishara ya hasira na kutofurahishwa na alichofanyiwa. Tabasamu hafifu ambalo lilijitahidi kuchomoza ili kuonesha hajaumizwa na kilichomtokea. Akanyosha kiganja chake cha mkono wa kuume na kukitia mfukoni. Hiyo ilikuwa ni kuhifadhi ile sarafu yake ya shilingi 500. Malipo ya ujira wake ambao ameupata kwa kejeli. Hayakuwa makubaliano yao juu ya ujira ule. Akanyosha mikono juu kumshukuru Muumba kwa kilichotokea. Akageuka na kuondoka eneo lile. Mikono ilikamatia vyema kile alichoamua kukikamata. Akachagua sehemu moja aliyoona inamfaa, kisha akaketi. Macho yake yalifanya kazi ya kuangaza kila sehemu yalipoamrishwa. Akatazama pande zote alizokusudia, akashusha pumzi.
Awamu hii akayahamisha macho yake juu ya kile alichokishikilia. Shajara aliifunua na kujisemea, nitajitahidi ili nifanikiwe kupata ukweli juu ya kisa ninachokisikia. Natamani kujua ukweli. Nafahamu kitabu chake kama kiniruhusu kukitoa kitanisaidia sana. Huyu ni mwandishi wa riwaya. Aliipata kwa mbali hadithi ya juu ya mtu mmoja kuitwa Masumbuko. Inasemekana alikuwa tajiri hapo kabla. Swali linalozunguka kwenye akili ya kijana huyu ni kivipi hadi akafilisika kufikia kwa vile. Acha nimfuate. Aliinuka na kuanza kuzipiga hatua kumsogelea. Hakuwa mbali naye. Hapa hapakuwa sehemu safi. Hakujali hilo. Akaendelea kusogea hadi akamfikia. Habari yako Masumbuko? Samahani, naomba kuzungumza na wewe jambo kwa dakika chache pekee. Aliongea kwa sauti iliyojaa upole na ushawishi. Macho yake hayakutaka kuyakopesha kwa Masumbuko ambaye hakuonekana kujali umbi lile. Kijana, unahitaji nini kutoka kwangu nikusaidie? Kuna mizigo wa kubebea, kuna mzigo wa kukubebea, maana hiyo ni kazi yangu ninayoipenda. Kuhusu malipo hata usijali, huwa sitozi gharama kubwa. Alizungumza Masumbuko na awamu hii akiuweka uchangamfu tofauti na hapo awali alipokuwa anamsikiliza mgeni huyo. Sina mzigo mimi, ila nina mazungumzo binafsi na wewe. Samahani, kuna kisa nakisikia juu yako, natamani kukifahamu. Mimi ni mwandishi wa vitabu, natamani sana kuipata nafasi ya kuyajua maisha yako ili niweze kuandaa kitabu kama hautojali. Nataka na wengine tujifunze kupitia wewe. Aliendelea kuongea kwa sauti yake ya kubembeleza. Ops, kijana, sijawahi kufuatwa na mtu kuulizwa juu ya maisha yangu. Wengi wanaishia kunidharau tu. Sawa, nastahili kudharaulika. Wengine wananitukana kabisa, hawaijui thamani yangu. Sawa, sikatai, sina thamani tena. Sitakiwi kuchukuliwa kama binadamu mwenye nyama na damu ndani yangu. Mimi ni mnyama, tena mnyama wa ajabu haswa. Alijifuta machozi lililoanza kudondoka toka kwenye jicho lake moja, chozi la uchungu. Sauti yake pia ilishabadilika na kuelekea kwa ya kilio. Mwandishi wala hakumgashi, alimwacha amalize kilio chake. Japo akikuwa na sauti, ila alifahamu kuwa na machungu. Kumwacha amalize nyongo ni salama zaidi, kwani atahadithiwa vyote muhimu. Nilikuwa natamani nifuatwe na mtu ili nimhadithie yaliyonikuta. Kwanza unaitwa nani ndugu mwandishi? Kukufahamu ni jambo jema kwangu. Hata nikifa nitafurahi kumfahamu anaenda kuifundisha dunia kupitia maisha yangu. Naitwa Sadiki Ngitu, mtunzi wa riwaya, kama nilivyojitambulisha hapo awali. Akamjibu kwa sauti ile ile iliyotawaliwa na upole. Sawa, na kuhadithia pia na kushukuru, ukatoe na kitabu ili wengine wajifunze kupitia ujinga wangu. Akanyamaza, akavuta kamasi jepesi. Kabla hajaendelea akapatiwa chupa ya maji safi iliyofunguliwa, akapiga funda moja, akapiga funda kadhaa ili kulainisha koo. Akalazimisha tabasamu. Maisha yangu yamekuwa hivi kwa sababu ya shilingi. Shilingi ni nzuri sana, pia shilingi ni mbaya sana. Uzuri na ubaya wake ndio tafsiri ya uchungu na tamu ya dunia. Naam, hiyo ni sehemu ya kwanza ya simulizi yetu inayoenda kwa shilingi. Je, unahisi Masumbuko alikutwa na nini kabla? Na je, utajiri wake wote umeenda wapi? Usisite kuendelea kuifuatilia simulizi hii hapa hapa Save Talent Media. Jina langu naitwa Vestina Mlandale. Tukutane muda na wakati mwingine hapa hapa Save Talent. Asante na kwaheri.